Kwingineko, meli moja ya kifahari imetia nanga bandarini Mombasa ikiwa na zaidi ya abiria 1,000. Kati yao ni wageni 717 kutoka mataifa 16 na wahudumu 489, baadhi yao wakiwasili kutoka bandari ya Victoria kisiwani Mahe huko Ushelisheli. Ni mara ya kwanza kwa meli hiyo ya Viking Yidun kufika humu nchini ikiwa na ziara ya kuzuru barani Afrika ikielekea Uhispania. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa bandari ya Mombasa, Kapteni William Ruto, bandari ya Mombasa imewajibika vilivyo kuhakikisha kwamba sekta hiyo ya utalii imenawiri. Anasema kuna meli nyingine inatarajiwa ndani ya muda wa mwezi mmoja, akiwahakikishia watalii usalama wao na vivutio vya kuvutia pwani ya Kenya.
We from China, and now we are in Mombasa. We'll have a day tours in the most ancient city in East Africa. Actually, this is not the first time I've been in Kenya. This is 40 times for me, but it's the first time to take the cruise to take the view of the Mombasa.
We started this transition cruise in Shanghai on the 4th of June, and we are going now through Asia, now around Africa, around South Africa, and finally we will end up in Tarragona, Spain, which is just outside of Barcelona.
The Port of Mombasa is committed in ensuring that tourists visiting the Port of Mombasa and Kenya at all are always at safe. We've invested in a very big facility like this just for purposes of cruise vessels. So the other thing again, which I just want everybody to know, is that I think this year we are really blessed. This is a 9 cruise ship visiting the Port of Mombasa, and we are just halfway the year. So it shows so many things that are escape here we've planned.